Msongo wa mawazo, matumizi ya vilevi mbalimbali na changamoto nyingine nyingi ni chanzo cha matatizo ya afya ya akili ndani ya jamii yetu. Katika kuelekea siku ya afya ya akili duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 10 mwezi wa 10, leo tuko na daktari bingwa wa afya ya akili Dr. Idi Haruna ambaye atazungumza nasi. Kumbuka ni dakika 2.
Afya ya akili ni pamoja na ni mambo yote ambayo yanahusiana na namna tunavyoweza kukabiliana na mihemko yetu kijamii na kisaikolojia. Yapo mambo mbalimbali ambayo yanaweza kapelekea mtu kupata changamoto ya afya ya akili, yakiwemo ya kibiolojia, namna changamoto za kimaisha, matumizi ya vilevi, mtu kupata ajali ambayo imeathiri ubongo au kichwa na magonjwa mengine mbalimbali ya kiafya ambayo pia yanaweza kapelekea pia mtu kupata changamoto ya afya ya akili. Watu wanaweza wakapata changamoto ya afya ya akili katika muda wowote ule wa maisha yao, lakini wanapopata dalili zozote zile za changamoto ya afya ya akili wanaweza wakapata huduma na msaada kutoka katika vituo vya afya ambavyo kwa sasa hivi vimeongezeka na vina wataalamu wa kutosha wa namna gani ya kukabiliana na changamoto za afya ya akili. Afya ya akili kwa ujumla inaweza ikamuathiri mtu yoyote ule katika umri wowote ule. Licha ya kwamba yapo magonjwa ya afya ya akili ambayo yanaathiri watoto zaidi, yapo ambayo yanaathiri vijana zaidi na yapo ambayo yanaathiri watu wazima.
Afya ya akili ni haki ya kila mtu.